Habari za wakati huu mwanafamilia wa SamMisago na jamii yote kwa ujumla wake. Leo mikononi mwetu tuko na taarifa kwa umma ambayo tungependa kuisoma kama ifuatavyo. Uongozi wa SamMisago TV unapenda kuomba radhi watazamaji na jamii yote iliyokwazwa kwa namna moja ama nyingine na maudhui yasiyokuwa na staha ambayo yalirushwa kupitia chaneli yetu tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Kituo chetu kupitia channel ya YouTube kilichapisha maudhui yenye lugha ya matusi na yenye kushabikia vitendo vya ngono. Uongozi wa SamMisago TV unaahidi kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa chaneli yetu itafanya kazi kuzingatia weledi, kanuni, taratibu na sheria za nchi. SamMisago TV inaahidi kuwa kosa hili halitajirudia tena. Asanteni.